Asifiwe sana. This message usiku wa jana mpaka ikafika asubuhi nilipokuwa naomba nikimuuliza Mungu, I want just a message kwa sababu ya maisha yangu na kwa sababu ya wahuduma wote na wale ambaye Mungu angekusudia wakaweze kupata huu ujumbe pahali popote. Ndipo Mungu akanipatia that message kuhusu about the chosen vessels. Na before niende kwa undani, this year is a prophetic year, na Mungu ako na kusudi kwa sababu ya the theme of this year, because Mungu anasema I will put on you a new garment. Anything new, that means ya kwamba everything will be new. Even your worshiping, your standards, viwango vyako na Mungu, maabudu yako na Mungu, menendo yako na Mungu, hata maombi yako kutakuwa na vitu vipya. Nasema hivi kwa sababu gani? Asubuhi ya leo nilipokuwa nakuja, nimetoka nyumbani kama 100 meters, sauti ya Roho Mtakatifu ikaniambia nipitie njia ya kwenda kanisani Bamburi. Sasa nikasikia si nitachelewa, maana niende tena Bamburi nifike mpaka Utange nitachelewa. But nikasema it's okay, maana Mungu ako na kusudi. Nikasema acha nipitie. Nikakuja vizuri, nilipofika kwa flyover ya kuingia sasa Bamburi Mtamboni, nikakuta another lady amevaa uniform, ametoka Mtwapa, nafikiri kwa ametoka Mtwapa, maana alishukishwa kwa matatu, alafu akapanda pikipiki. Sauti ya Roho Mtakatifu ikaniambia this is a minister. Ako mbele yangu tu, huyu ni mhuduma, anakimbia kanisani. Mimi nikampita, bahati nzuri akaja akanipita. Tukaenda, akafika paka gate ya JCC akashuka. Na aliposhuka gate ya JCC nikakuta wahuduma wengi, wengine wameshuka pale, wanaingia kwa gate, wamepanga laini. Sauti ya Roho Mtakatifu ikaniambia hivi ndio nilitaka upitie uone. Hawa ni wahuduma, saa 12 wako kanisani wanaenda kufanya ibada. Na ndio maana unaona kazi ile inafanyika kwa mtumishi wangu haifanyiki kwa sababu anafanya, inafanyika kwa sababu kuna gharama analipa pamoja na waliomzunguka. Nilitaka upitie hapa uone. So mimi nikaenda naenda tu nikaenda naanza kutafakari. Nikasikia the same spirit inaniambia maono yale yote umekuwa ukiyaona na ndoto zake zote na yale ambayo watu wamekuletea, na mwaka huu ule ujumbe nimeleta hautafanyika kwa sababu niliongea, utafanyika kwa sababu patakuwapo na watu wa kulipa gharama. Maana ili afike mahali alifika, aliamua kulipa gharama na akafundisha watu kulipa gharama na hakucompromise. Praise the Lord.
Amen.
Nikaendelea tu nasikiza, na nilipofika karibu kuingia sasa njia ya Mtange nikasikia sasa utanisikiza mimi ama uwasikize wale ambao unafanya kazi na wao. We, unanisikia? Praise be to Lord. So nikaanza kutafakari kwa nini Mungu ametaka nipitie hapa na kwa nini ametaka nione haya. Nikaendelea tu na tafakari. Nilipofika Shanzu kuelekea sasa Mtwapa pale Shimo la Teo, the same spirit ikaniongelesha, ikaniambia hata yeye kuna vile nilimuongelesha na akasikia, na ndio maana amefika pale, amefika kwa yale maono aliona, na hata wewe pia nakuongelesha. Sasa utanisikiza mimi ama utawasikiza wale waliokuzunguka? The same voice ameniongelesha nikiwa njia ya Utange, the same voice inaongea, inarudi. So nikaendelea sasa mimi natafakari. Nilipofika Mbele ya mtu hapa karibu na majengo, the same spirit tena ikaniongelesha. That's why nataka uelewe who is a chosen vessel. So nikaanza kupata meditation ya ujumbe ule nimepata usiku. Who is a chosen vessel? Maana there are many vessels but they are not all that are chosen. Vyombo ni vingi lakini si vyote vilivyochaguliwa. Nikaja na huo ujumbe nikiutafakari, na nilipofika mnarani the same voice ikakuja tena, utanisikiza mimi ama utawasikiza wale waliokuzunguka? So nikaweka maamuzi, nikasema kuanzia leo wewe ni usher, wewe ni mwimbaji, tunafanya kazi na wewe madhabahuni, ama ni unaongoza madhabahu. Ebeneza ikifika saa 1:10 haujafika ama utashindwa, wewe achana na hiyo huduma. Achana na hiyo huduma. Afadhali nimfurahishe Mungu kuliko kukufurahisha wewe. Umeelewa? Kwa sababu it is the year of a new garment. So everything must change. Wewe ni usher, wewe ni mwimbaji, wewe ni kiongozi unaongoza ibada. Ikifika saa 1:10 haujaingia, achana. Hata mchungaji, wale wachungaji tuko nao, saa 1:10 tu tuko hapa sote na tunaanza ibada. Ukishindwa hiyo, hakuna mambo ya compromise, hakuna mambo ya visababu. Kaa na visababu vyako, si tuendelee na kazi ya Mungu. Simple. Umetoka mbali, acha. Yule alikuwa ametoka mtu hapa, ndio maana Mungu akakusudia nikutane naye, lakini saa 12 anaingia kanisani. So Mungu anaweza kumbe akaongea mambo makubwa, lakini tukashindwa kuyafikia kwa sababu sisi hatutaki. Na ushers, wewe ambaye ni kiongozi wa ushers, usher yeyote ambaye hatafika saa 1:10 asihudumu na aache hiyo kazi. Mwimbaji yeyote hatafika saa 1:10 asihudumu na asiache. Wacha tuende na wale watu ambaye tutabeba mzigo na wao. Praise the Lord. Simple as that. Kwa sababu sauti imenirudia mara tatu, utanisikiza mimi ama uwasikize wale? Kumaanisha Mungu hataki excuses. So kama utakuwa na visababu vyako, kaa navyo, wewe nifuate nisikize huyo Mungu aliyeniita na aliyenituma kwako. Sema amina. Situmpe Yesu makofi. Tumuongezee Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why Mungu akaniambia kuna watu itawashinda hii message. Hata wengine huduma zitawashinda kwa sababu ya kile ambacho sikujua ni nini Mungu anataka tufanye. Sasa hii ndio naendelea kujua. Kumbe anataka tuweke standards. Kitu ambacho kinaweza kukuzuia usikuje hayo masaa, mambo ya ugonjwa na labda haupo, lakini ati si nimepitiliwa na usingizi. Bakia tu. Ulichoka, bakia. Wewe si mtenda kazi. That's why you want to speak about a chosen vessel. Chombo kilichochaguliwa. It has a certain qualities about it. Iko na qualification, qualities. Qualities kwa Kiswahili tunaita saidia hapo Kiswahili. Quality. Viegezo. Iko na viegezo. Chombo kilichochaguliwa kiko na viegezo. Yaani kinapatiana kulingana na ule uchaguzi umepewa. Kwa mfano, tunaweza kwenda katika ulimwengu wa dunia. Kwa nini tunachagua viongozi? Kwa sababu wanapokuja na sera zao tunazisikiza. Na ile sera ambayo unaona hii sera inaweza ikakupatia kile ambacho ungelitamani kiweze, unahakikisha unamchagua yule mtu. Kwa sababu gani? Amekuja na sijui wanazihitaji wale watu wa siasa. Sera. Anakuja na hizo sera. Anakuambia mimi mkinichagua nitafanya hivi na hivi na hivi.
Nitafanya hivi na unakaa kweli unasikia zile sera ambazo ameziweka zinaweza kubadilisha maisha yako, zinaweza kusababisha ufike mahali, zinaweza kukusudia maisha yako yaweze kuwa na mwelekeo mpya, zinaweza kuchange kile kitu ambacho ungetamani kibadilike. Hallelujah. Praise be to the Lord. Na sasa huyo kiongozi kwa sababu ya hizo qualities na zile sera unasababisha kumchagua. Na pia katika mambo ya kiungu Mungu anachaguaga kila mtu, lakini wanaotumiwa ni wale ambao wako na qualities ambazo zitasababisha utumike. Si kwa sababu uliona ndoto, si kwa sababu ulikuwa na maono, si kwa sababu umetamani. Maana unaweza ukatamani. Hakuna mtu hapa nikimuuliza unatamani Mungu akutumie, kila mtu atasema natamani. Kila mtu atasema ya kwamba mimi natamani Mungu anitumie, natamani niende mbali, natamani Mungu abariki maisha yangu, natamani Mungu aniinue katika viwango vingine. Lakini tunasahau tamanio letu haliwezi likasababisha Mungu aweze kukufanya kile unatamani. Maombi yako hayawezi kumsababisha Mungu afanye kile ambacho unaomba. Lakini anaangalia, je, kile anachoomba ni kweli anaomba ili apewe na afanye vile anataka, ama anaomba ili afanye kulingana na vile amepanga? Hapo ndipo nikajifundisha kwamba any chosen vessel huwa imechaguliwa with the purpose of the kingdom. Awaye yoyote Mungu amemchagua, amemchagua kwa sababu ya kusudi lake katika ufalme wake. Na ndio maana si kila mtu aliyemuita anaweza kumposition kufanya kusudi lake. Anaweza akakuita na asikuchague. Na ndio maana akasema ni wengi walioitwa, lakini ni wachache waliochaguliwa. Kwa nini ni wachache na ni wengi tumeitwa? Kwa sababu qualities zile ambazo zingestahili kuwepo kwake hazijapatikana. Na hivyo ndivyo ikanifundisha ya kwamba hata mtumishi wa Mungu yule ambaye nimepitia nikaona kuna vile aliambiwa na Mungu, na aliposikia na akafanya, na ndio maana amefika mahali amefika. Ni maono aliyaona, lakini alipoyaona akaambiwa fanya hivi, na alipofanya ndio maana akafika mahali amefika. So tunaweza kuona, tunaweza kusikia, lakini je, tuko na hizo quality za kufika mahali pale? Hallelujah. Praise be to the Lord. Na ndio maana ili hichi chombo kiweze kufulfill the purpose of God, lazima hichi chombo kiabide with the standards of the calling. Lazima kikubaliane, lazima kijiruhusu kuweza kwenda na zile standard ambazo Mungu amekusudia. Praise be to the Lord. Na ndio maana to be chosen it is not easy. Kuchaguliwa si kitu cha kawaida na si rahisi. Kuitwa tunaweza tukaitwa sote, lakini kuchaguliwa si kitu cha kawaida. Ni wengi walikufa, lakini wachache walifufuliwa. The same mchanga uliokula watu wengine ndio ulikuwa unamkula Lazaro. Lakini kwa nini Lazaro alifufuliwa na wengine hawakufufuliwa? So kuna mambo kutendeka kwa maisha ya mtu si kawaida. Unaweza ukaitwa, lakini kuchaguliwa ikawa ni ngumu. Na si kwamba Mungu hakukusudia, alikusudia, alipanga, alitamani. Lakini kwa sababu umekosa zile standard, umekosa ile quality, na ndio maana Mungu akasema hapana. Haleluya. Hapo ndipo maandiko yanatuambia katika kitabu cha Matthew chapter number 7 verse number 21. Sikia maandiko vile inasema. Matthew chapter number 7 21. Biblia inasema hivi, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika Ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako hatukutoa pepo, na kwa jina lako hatukufanya miujiza? Ndipo nitawaambia dhahiri, siwajui nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Sema amen. Praise be to the Lord. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba. That means ya kwamba a vessel, a chosen vessel inafanyaga the will of God. A chosen vessel, kile Mungu anataka ufanye ndo chombo kilichochaguliwa kinafanyaga. So Mungu akikuchagua, kuna vile anakupatiaga condition, anakupatiaga standard zake. Hakuchagui alafu akakuacha, anakupatia mwelekeo. Kwa sababu gani? Hataki ukose kusudi lake na mapenzi yake. Na ndio maana amesema si kila aniitaye Bwana Bwana atakaye uona ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Bwana. That means ya kwamba there is a will of God ambaye Mungu amekusudia uyafanye wewe uliyechaguliwa. There is a will of God, not your will. So hatukuchaguliwa tufanye our will. Tumechaguliwa tufanye his will, mapenzi yake. Kumaanisha wakati amekuchagua kuna vile amepanga utafanya. Na ndio maana unapoitwa na Mungu hauendi na kanuni zako, hauendi na mipangilio yako, hauendi na visababu vyako. Unaenda usikize ni nini Mungu anataka ufanye. Kwa sababu alipokuita kwa sababu ya purpose yake, amekuita alafu anakupatia zile kanuni, na hizo kanuni ndipo zitakusaidia ufanye kile ambacho anataka ufanye. Hauwezi kufanya the will of God kama unafanya na kanuni zako. Na ndio maana tunaweza kufail, tunaweza kutofika ama kutobadilishiwa vitu vingi katika maisha, kwa sababu tulipochaguliwa tulienda na kanuni zetu. Tulipoitwa tulikubaliana kwenda vile tunataka. Na ndio maana unaona mtu aliyebadilishiwa maisha anaitwa nani? Bartimayo, mwana wa Timayo, mwombaji kipofu. Alipoitwa akaambiwa njoo, hakuenda na koti yake, alivua koti lake akaliacha, akaenda yeye. Na alipoenda kuna maswali aliulizwa. Kweli alikuwa ni kipofu na aliyemwita anaona ni kipofu, lakini alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Kwa sababu unaweza kuwa na shida, lakini kumbe ile shida hautaki itatuliwe. Kwa nini hautaki itatuliwe? Kwa sababu hautaki yule aliyekuita akupatie mwongozo. Maana aliyekuita ili atatue shida yako, kuna mwongozo anakupatiaga. Sijui kama tunaelewana. Sasa akaulizwa, wataka nikufanyie nini? Lakini aliyemuita si ameona ako na shida, haoni. Amempita pale akiombaomba, alimpita akiombaomba, hakushughulika naye. Amemwona akiomba, lakini hashughuliki naye, akajifanya hajamuona anapita. Na yule aliyekuwa anaomba alipoona anapita, na alipojua anayepita anaweza kuleta mabadiliko kwa maisha yangu, akaanza kumuita. Alipoanza kumaanisha asingelimuita angelibakia pale pale. Na ndio maana kuna vitu usipoanza kuvifanya utabakia hapo hapo. Haleluya. Kuna vitu usipoanza kuvifanya maisha yako yatabakia hapo hapo, huduma yako itabakia hapo hapo, mwito na ndoto na maono ulionayo yatabakia hapo hapo. Maisha ya yule mtu ukiona kabisa vile alivyokuwa anaita, kumaanisha alitamani kuona, lakini hakuwa amepata suluhisho. Kila aliyekuwa anakuja anampatia usaidizi wa fedha, lakini si wa kuona. Lakini the moment aliposikia huyu Yesu wa Nazareti, mwana wa Daudi, anaweza kumbadilishia maisha, akabadilisha kile alichokuwa anahitaji, akabadilisha. Na hivyo ndivyo kuna maisha unataka mwaka huu, there is a change, lazima utaibadilisha.
Maombi yako lazima yabadilike. Standard yako ya maabudu lazima ibadilike. Kuja kwako kwa ibada lazima ibadilike. Kutoa kwako lazima ibadilike. Kuna vitu ukitaka mabadiliko, Mungu anaposema ni vazi jipya, that means ya kwamba be ready to change. Hallelujah. Praise the Lord. Be ready to change. Lazima tubadilike. Tumwambie Mungu atusaidie. Sasa maandiko yanasema akalivua vazi lake, akaenda akiwa hana lile vazi, kumaanisha ile vazi kulikuwa na roho ndani ya ile vazi. Na ndio maana ilisababisha kila siku analivaa, linamfanya aishi kuomba. Lakini the moment alipojua kwamba huyu mtu anaweza akabadilisha maisha yangu, the moment utakapojua kwamba the word of this year inaweza ikaleta change maisha yangu, kuna vitu utaviachilia, kuna marafiki utawaachilia, kuna raha zingine utaziachilia, kuna visababu vingine utaviachilia, hata kama vitagharimu. Lile koti alilokuwa amelivaa, naamini lilimsaidia kumpatia joto wakati wa baridi. Naamini lilimsaidia kuficha yale matambara, labda mashati alikuwa amevaa, lakini aliamua aibu ionekane, baridi impate, vazi lipungue, lakini kuna kitu anatamani. Na Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Alipofika, alipoambiwa njoo, ameitwa. Alipofika akaambiwa nikufanyie nini? Ombi lake alisema nataka kuona. I want to see. I want to see. Kwa sababu that was his desire. Sijui ni nini ungetaka kuona mwaka huu katika huduma yako. Sijui ni change gani ungetaka kuona. Akaambiwa imani yako imekuponya, nenda. Akaona. Andiko anasema hakurudi pale. That means ya kwamba hatustahili kurudi katika ile standard ya mwaka jana. Tunastahili to abide kile ambacho Mungu anataka tufanye. Every prophecy iko na price yake. Na Mungu hapati hasara watu wanaposhindwa na price ile wanastahili kulipa. Hapati hasara Mungu. Hanaga hasara kwa sababu anasema niko na watu wengi wanaweza wakafanya, lakini bado amewaeka. Hana hasara kwa sababu tamanio lake ni mapenzi yake yatendeke. Na ndio maana hata Balaki aliposhindwa kusikia, Balaamu aliposhindwa kusikia sauti na kutoona yule malaika ameshika upanga, ilibidi punda aone na aongee. Yesu akawaambia, msiponiabudu mawe yataniabudu. Sasa Mungu ako na njia zake ili apate utukufu na aabudiwe. Hallelujah. Praise be to the Lord. Sikia kitabu cha Acts chapter number 9 verse number 15 to 16. Acts chapter number 9. Mungu anataka tusaidike na anataka tubadilike na tuingie katika viwango vingine. Anasema hivi, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule. Nitie Biblia ya Kizungu, New King James ama NIV, ile utaweza. New King James is okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini Bwana, but the Lord said to him, go, for he is a chosen vessel of mine to bear my name before Gentiles, kings, and the children of Israel. Nenda, kwa sababu yule ni chombo changu, ili alibebe jina langu kwa watu wa mataifa, wafalme na kwa wana wa Israeli. Alafu tuende 16. But the Lord said, okay, 16. For I will show him how many things he must suffer for my name's sake. Na nitamuonyesha. Hebu turudi kwa Kiswahili sasa. Haleluya. Anasemaje kwa Kiswahili?
Maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayopaswa kuteswa kwa ajili ya jina langu, nami nitamuonyesha. 15 imesemaje? Tusome 15. Lakini Bwana akamwambia nenda tu, anamwambia Anania mwanafunzi wake, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule, is my a chosen vessel. Yeye ni chombo kiteule. Lakini hichi chombo kiteule kinasemaje? Atalichukua jina langu, he will carry my name, kwa mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Amechaguliwa abebe jina la Kristo kwa nani? Kwa watu wa mataifa. Kwa nani? Kwa wafalme. Kwa nani? Kwa wana wa Israeli. Sasa ameongea mataifa hapa, anaongea kuhusu wenye dhambi. Anaongea wafalme hapa, anaongea kuhusu watu wenye mamlaka. Anaongea wana wa Israeli, anaongea kuhusu kanisa. So amepewa commission, amechaguliwa kwa sababu awafikie mataifa, afikie wafalme na afikie wana wa Mungu. Lakini ili awafikie, sikia 16 vile nasema, anaambiwa maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayopaswa, yatakayompasa, nitamuonyesha. So kuna vitu itabidi aonyeshwe, kuna mambo itabidi aambiwe, ndio aweze kufika mahali ambapo Mungu amekusudia. So any chosen vessels hatumiki kwa sababu amechaguliwa, anatumika kwa sababu amekubaliana na kile ambacho ataonyeshwa na kile ambacho ataambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameambiwa, maana nitamuonyesha. So Mungu anapotuita, Mungu anapotuchagua, hatuchagui alafu atuache. Anatupatiaga standard zake, anatuonyesha kusudi lake. Na ndio maana anasema mtakaopaswa kuteswa. That means ya kwamba to be chosen by God, wakati nimechaguliwa, nijipange hata kwa gharama, nijipange hata kwa maumivu, nijipange hata kwa mambo ya uzito. Hakuna raha katika kuchaguliwa na Mungu, hakuna visababu, ni maamuzi. Haleluya, ni maamuzi. That's why asubuhi ya leo vile nimekwambia, Mungu akaniambia pitia hii njia, enda. Na nilipofika kwa gate ya JCC akaanza kuniongelesha, akaniambia ili afike mahali alifika. Na ndio maana umeona hawa saa 12 waliomzunguka wako mlangoni, wanaenda kufanya nini? They are going to serve. They are going to serve. Wame omit from sleep, wametoka kutoka kwa usingizi saa 12. Hey. Kuna mambo mtumishi wa Mungu, wewe ambaye unanisikiza leo, uliyaona ama uliyaota ama unayatamani, hayakuji kwa sababu uliyaona, hayakuji kwa sababu unayatamani. Yatakuja kwa sababu kuna gharama utalipa, kuna mateso utapitia, kuna vitu lazima utapitia, kuna maisha lazima utajinyima. Sasa huyu anaambiwa nimekuita, alafu nakuchagua wewe ni chombo changu, lakini nitakuonyesha yaliyo mengi yatakayokupaswa kuteswa. Yaani utateseka kwa sababu ya mwito nimekuitia. Utaacha chakula kwa sababu ya mwito nimekuitia. Utatoa mali zako kwa sababu ya mwito nimekuitia. Utaacha usingizi kwa sababu ya mwito nimekuitia. Huu ni mwito. Mwito uko na gharama zake. Na ndio maana mwito hauna excuses. That's why kuna mahali maandiko yanasema kwamba mkulima anapolima hatazami nyuma. Hivyo ndivyo mtendakazi awaye yoyote anayemtumikia Bwana hastahili kuangalia nyuma, hastahili kuwa na visababu. Na ndio maana nikapata ushauri Kwa rafiki yangu mmoja mwanajeshi akaniambia before avalishwe zile nguo na apewe krauni na apewe silaha, kuna maagano lazima afanye ya kwamba mimi nitaamua hata nikipitia shida sistahili kusema, nivumilie. Na ndio maana anaitwa mwanajeshi, na maandiko inasema we are the soldiers of Christ. Sisi ni wanajeshi wa Kristo. Kwa nini tuwe na visababu? Sisi ni wanajeshi wa Kristo. Kwa nini tusiwe tayari kulipa gharama? Kile ambacho kinakujaga ndio hicho wanafanya. Kile ambacho wamepewa ndio hicho wanakulaga. Anaweza akakaa msituni kwa miezi 6 hajaona hata watoto wake, hajaongea. Lakini nini kinasababisha? Kwa sababu he make an oath. Aliweka maagano, aliweka maamuzi, akasema I will serve the kingdom of my nation, ufalme wa dunia, wa taifa letu. Maana even nations ama mataifa yako na ufalme, na ndio maana katika hiyo kingdom pako na mfalme wake ambaye ndiye rais. Sasa wewe uko pale, you are serving the kingdom of that man of this world, na ndio maana una make oath, una make maagano, una make vitu, maagano ambayo hautayavunja. What about sisi tunapokuja kwa Kristo tunasema Bwana Yesu nisamehe dhambi, uniondolee na nitakutumikia. Bwana sitakuacha, nitakutumikia wakati usio na shida na wakati ulio na shida. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, uvumilie kwa wakati, uwe tayari kwa wakati ulio sawa na wakati usio sawa. Hallelujah. Praise be to the Lord. Praise be to the Lord. So Paul anaambiwa na Mungu, nimekuita, nimekuchagua, lakini nitakuonyesha vile utateswa. So anakuwa prepared ya kwamba the calling ambaye niko nayo, kuchaguliwa niliochaguliwa, nijipange. Sasa kama kweli wewe you are a chosen vessel, wewe ni chombo kilichochaguliwa na Mungu, haustahili kuwa na visababu. Kama kweli you are serving the real God. Ukisikia it's a new garment, it's about new things. Ni mambo mapya wapendwa. Ni kanuni mpya, ni standard mpya. Mungu atatusaidia. Na ndio maana akasemaje katika 2 Timothy chapter number 2 verse number 20. Sikia Paulo vile anaongea. 2 Timothy chapter number 2 verse number 20. Anasema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina. 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Turudi 20, tuanze kuongea polepole hapo 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu. Anakupatia mfano, viko vya dhahabu, viko vya fedha, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina. Katika hivyo vidongo vya dhahabu, vidongo vya fedha, vyombo vya miti, vyombo vya udongo, katika hivyo vyombo vingine vina heshima na vingine havina. Sasa hivi ambavyo vina heshima, twende 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, hao ni kina nani? Kujitakasa unaweza kujielewa. Kujitakasa unaweza lakini na kujitenga na hao, kumaanisha katika maisha yako kuna hao ambao unastahili kuwakataa. Kuna hao ambao unastahili kutengana na wao. Kuna hao ambao hawastahili kuitanishwa na wewe. Praise be to the Lord. Kuna hao. Hebu uliza jirani, kuna hao.
Muulize tena, hao ni kina nani kwako? Siku moja tutaongea kuhusu hao. Maana hao mpaka waondoke. Hao waondoke katika territory yako. Hao waondoke katika njia zako. Waondoke katika maono yako. Waondoke katika ndoto zako. Waondoke katika hata huduma yako. Hao. Kwa sababu hao usipojitenga na hao, hautapata heshima ile Mungu amekuitia. So kuna maeneo hauwezi kufika ukiwa na hao. Hao ni wale hawataki kuabide na standard ile Mungu anataka. Hao ni wale hawataki kuenenda na ile sauti ambayo Mungu anataka. Hao ni wale wenye visababu. Haleluya. Si Mungu ya jirani yako, hao itabidi uwaachilie. Usiangalie kile anakufanyia, angalia kile Mungu ametaka. Ako na hiyo standard. Kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. So heshima haikuji kwa sababu umeomba. Heshima haikuji kwa sababu umeona maono. Heshima haikuji kwa sababu una ndoto. Heshima haikuji kwa sababu umenena kwa lugha. Heshima haikuji kwa sababu umefanya kitu cha umemtolea Mungu vipi. Heshima inakuja kwa sababu kuna hao umetengana na wao. Hao kilichosafishwa. Kwa hivyo wakati umetengana na hao unapata heshima, alafu unasafishwa, alafu unamfaa Bwana, alafu ulikuwa umetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kwa hivyo kuna kazi mbaya na kuna kazi njema. Sasa wewe uliyetengana na hao ukasafishwa, ulipata heshima, ukasafishwa, ukamfaa Bwana, ukatengenezwa kwa kazi iliyo njema. Unajua unaweza kufulfill mapenzi ya Mungu lakini ukaifulfill kwa njia mbaya. Haleluya. Yaani unaweza kutenda kitu ambacho Mungu anataka lakini umetenda kwa njia mbaya. Yaani umetumika, lakini umetumika kwa sababu ya ubaya, au kutumika kwa sababu ya uzuri. Kwa sababu kuna kazi iliyo njema na kazi iliyo mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama tunasafiri. Sio kama tunasafiri na wewe. Nebukadneza alitumika. Tujue kwamba Mungu haustahili kumuonyesha kiburi. Wengi tulipata funzo kupitia Nebukadneza, lakini si kwa njia nzuri. Mungu ilibidi amshushe. Ni Mungu alikuwa anatumika kushushwa, alafu akainuliwa tena baadaye. Ni kweli ametumika, lakini ni nini kimesababisha atumike? Kwa sababu ya pride. So tunajifunza kwa Nebukadneza kupitia pride. Ni kweli Tomaso aliitwa mtume, alitumika, lakini alitumika kwa sababu ya kudoubt. Anashaka huyu ni Kristo, mpaka niingize kwa kidole, mpaka niweke kidole kwa mbavu, niweke kidole ndo nitaamini. Nikiona makovu ndo nitaamini Kristo amefufuka. Kweli akasaidia wengine kujua ya kwamba Kristo amefufuka, lakini si kwa njia ile nzuri, kwa njia ya kudoubt. May God have mercy on us. I declare, may God have mercy on us. Praise be to the Lord. Matthew chapter 16 verse number 24. Matthew chapter 16 verse number 24. Wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
25. Kwa kuwa mtu atakaye kiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Haleluya. Anaongea kuhusu a chosen one. Anyone who has been chosen. 26, 24. Afanye nini? Atakayenifuata, a chosen one, ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Ajikane alafu ajitwike msalaba. That means ya kwamba to be chosen by Christ as a vessel, there is a price you must pay. Kuna gharama utalipa ndugu. So mambo ya Mungu si ubwete. Tukiwa kule crusade tutakwambia njoo kwa Yesu kuna baraka, njoo kwa Yesu. Lakini tukiingia kanisani sasa tunaambiwa sasa ukiwa kwa Yesu kuna mambo lazima utapitia. Kuna nini utapitia. Unajua Mungu hakufanyi vile alivyopanga kwa njia ya mapambo. Lazima akupepete pepete, akufinyange, akubofebofe, akusambaratike. Mpaka ukija ukitoka hapo mahali umesambaratika, uanze kutengenezwa vile unataka. Inakuwa ni baraka. Anasema udongo uko katika mkono wa mfinyanzi. Udongo haufurahii kuwa katika mikono, unafinywa. Unafinywa kitambo uje utengenezwe chombo, umefinywa. Na ndio maana ili uwe kile Mungu anataka kuna kufinywa, utafinywa. Sasa wengi hatutaki kufinywa. Akufinye kwa usingizi, aseme usingizi utaacha. Akufinye kwa vyakula, aseme chakula utaacha. Anakutengeneza. Wewe unaona unateseka. Akufinye saa zingine ulale njaa. Si kwamba anataka ukufe, anataka kuonyesha kwamba si chakula kitakusaidia. Na ndio maana anakunyima saa zingine. Na umeomba lakini anakunyima, anafunga mlango. Haupati chakula. Anafunga mlango, renti unashindwa kulipa. Anafunga mlango, fare unakosa, unatembea. Anafunga mlango, hiyo biashara anahakikisha hakuna mteja. Anafunga mlango, anastahili ukoniwe. Unaweka hazina, unakoniwa. Ni kufinya na kufinya. Lengo lake ni kwa sababu anataka akutengeneze uwe kile chombo ambacho amekusudia. Na akiona ya kwamba haujatokelezea, maandiko yanasema tena kikabomolewa kile chombo, alafu kikatengenezwa tena. So tunaposema tumechaguliwa, tuwe tayari kufinywa, tuwe tayari kuondolewa katika comfort zone. Tuondoe visababu wapendwa. Haleluya. Maana kuna mambo hatutayafikia pasipo kuondoka katika visababu. Kuna mambo hatutayafikia tusipoweka mwelekeo ule Mungu amekusudia. Lakini tutayafikia wakati tumeweka maamuzi. Sasa Yesu akawaambia vizuri, autuke msalaba wake, alafu ujikane unifuate. Alafu 25 anaendelea anasemaje? Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake, inamaanisha kwamba atakaye kuwa na visababu kwa sababu ya gharama ile ambayo unataka tuseme tutahitaji kwa Kiswahili. Unataka kuwa na visababu na ile kaupendeleo, tutakihitaji kwa Kizungu tutaisemaje? Unataka kuninio? Oh, thank you Holy Spirit. Asante. Una compromise. Unataka kucompromise. Unataka kusema hii tunaweza tukaacha kidogo, Mungu anajua tu. Hii tunaweza kuondoa kidogo, Mungu anajua tu. Anasema atakayeiponya nafsi yake ataipoteza, na atakayepoteza ataiokoa. That means ya kwamba in the calling of God there is no compromisation. Hakuna mambo ya kucompromise. Hakuna mambo ya kupatiana visababu. It's the journey. Ni kuondoka. That's why nani alibakia kuwa jiwe la chumvi? Mke wa Lutu. Kwa sababu alicompromise kuangalia kile wameacha. Na alipoangalia nyuma kile wameacha, akageuka kuwa jiwe la chumvi. Wale ambao hawako compromise wakaangalia mbele, walienda mpaka mahali Mungu alikusudia, na wakafanyika kile ambacho Mungu alikusudia kupitia Lutu na watoto wake ambao hawako compromise. Leo hii tumetokea katika hiyo generation, wengine tumetokea katika generation Lutu. Kuna mambo Lutu alifanya, kuna mambo uzao ulibakia hapo. Praise be to the Lord. Lakini angalia mtu anaitwa mke wa Lutu, alibakia pale kwa sababu ya kucompromise, kuangalia kule ametoka, kile ameacha.
So wakati unapokuwa na visababu ni kuangalia kile umeacha. Mungu hakujali Lutu atakosa mke, watoto wa Lutu watakosa mama. Mungu hakujali. Lengo lake alikuwa anataka tunaenda kule tunaenda. Madamu tumesikia oda, tusiangalie nyuma. Na atakayeangalia nyuma atakutana na mkono wa Bwana. So hakumspare ati kwa sababu ametoka. Ni kweli alitoka. Alitoka mahali ameambiwa atoke. Lakini alipokuwa ametoka aliambiwa asiangalie nyuma. So alitoka alafu akaangalia nyuma. So Mungu angalii kweli umeokoka. Ni kweli ulikiri ukasema Yesu ni Bwana. Lakini baada ya kukiri Mungu hataki visababu. That means kwamba unaweza kuokoka lakini ukiwa na visababu. Mungu angalia tu kwa sababu umeokoka. Anaangalia, je, huyu mtu ako tayari kufanya kazi kile anataka? Wapendwa, to be chosen by God si kitu cha kawaida. Iko na standard zake. Sikia Daudi vile anasema. Psalms 78 verse number 70. Psalms 78 verse number 70. Psalms 78 verse number 70. Akamchagua Daudi mtumishi wake, akamuondoa katika mazizi ya kondoo. Tukwamia hapo kwanza. Akamchagua. When he chose David, alimuondoa katika mazizi ya kondoo. Mazizi ya kondoo. Sasa katika ulimwengu wa kimwili, zizini ambalo lina kondoo, kondoo wajua si wasafi. Kondoo wanajikunyiaga hapo hapo, kondoo wanafanya chochote kile, wanakulia, yani hawana mapambo. So Mungu akamuondoa katika zizi, imaanisha akamtoa vazi lile la kale. Baada ya kumuita alimuondoa. So wakati umechaguliwa, alipomchagua kuna mahali unastahili kuondolewa. So ni wewe ukubali kuondolewa katika hizo compromisation, katika hizo visababu. Ni wewe ukubali kile Mungu anataka. Maana Daudi anaondolewa alipochaguliwa. Alafu sikiza 71. Nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimuondoa. Achungae Yakobo watu wake na Israeli urithi wake. 72. Akamhudumia kwa ukamilifu wa moyo wake na kuwaongoza kwa busara kwa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwisho hapo. Hakuna 73. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawahudumia kwa ukamilifu. Baada ya Daudi kuondolewa, alianza kufanya nini? He served God kwa njia ya ukamilifu. Na kwa moyo wake wote aliwaongoza kwa busara. So alikuwa kuna skills ambazo Mungu alimsaidia. Hebu tusome Biblia ya Kizungu, New King James. Hapo hapo hiyo verse. So he shepherded them according to the integrity of his heart and guided them by the skillful of his hand. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wake wakati alipokuwa anawatumikia, aliwatumikia kwa moyo. Hakuwatumikia na manunguniko. So Mungu akikuchagua na akikupatia condition, ni uzifanye kutoka kwa moyo wako. Haufanyi kutoka kwa manunguniko, nafanya tu kwa sababu pastor amesema. No. Unafanya kwa sababu moyo wako umekubaliana nazo. Haleluya. Na ndio maana Mungu halazimishi mtu kutumika. Na hana shida na wewe kuacha huduma yake. Hanaga shida. Hanaga shida na wewe kuacha mapenzi yake. Kwa sababu anapokuchagua anakupatia kanuni, condition na terms ili uweze kufika mahali alikusudia na uweze kufanyika kile anatamani. Lakini ukiacha, yeye hana hasara. Kwa sababu hana hasara, wewe ndio utabakia na hasara, hautafanyika kile alitamani na hautafika mahali Mungu ametaka. Lakini kile ambacho ametamani kifanye, Atakichukua, atakipeleka kwa mwingine. Na huyo mwingine ndio maana akamwambia nani? Akamwambia Sauli. Anamwambia Samueli, achana kuombea Sauli, kwa sababu nimepata mwingine aliyependeza moyo wangu, atakayefanya vile moyo wangu utakavyotaka. Kumaanisha kweli Sauli alikuwa anafanya, lakini hakufanya kulingana na moyo wa Mungu. Lakini alipompata Daudi, Daudi alikuwa mtu dhaifu. Daudi alikuwa hata ameshindwa na familia yake, lakini ndani ya moyo wake kile alichokuwa anafanya, alikuwa anafanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Mungu akapendezwa na Daudi. Kweli alikuwa na challenges, kweli alikuwa na madhaifu, lakini Mungu alipendezwa na Daudi. Kwa sababu gani? Alikuwa anafanya kutoka kwa moyo. Kutoka kwa moyo. Na ndio maana Daudi, ukisoma mambo ya Paulo kwa sababu alikuwa anafanya kutoka kwa moyo, hata akaenda kumwambia Mungu, amefunga siku 3 dry fasting, anamwambia Mungu, unaweza ukaniondolea huu mwiba. Mungu hata akumwambia nimeondoa, alimwambia my grace is sufficient. Neema yangu inakutosha. That means kwamba nimekupatia neema, katika huo mwiba utashinda huo mwiba na neema yangu itakupigania. Kwa hivyo usifocus kwa huo mwiba, focus kwa hii neema, maana si bure nimekupatia. Fanya vile ninavyotaka. Na ndio maana Daudi anafika, Paulo anasemaje? Anasema kwamba singestahili kuitwa mtume, lakini kwa neema. Kumaanisha kwamba ile neema aliitambua. Hii neema Mungu amemwambia imemtosha, akaona hii neema si bure. Na kwa sababu hii neema si bure, let me serve this grace. Akasema singestahili kuitwa mtume. According to, I think it's 2 Corinthians chapter, I think 9:15. Tusome hapo. If not, kama sijakosea. 2 Corinthians 9:15. 9:15 kama sijakosea. Ni 1 Corinthians. Ni 1 Corinthians. Ni 15:9. 15:9, 15:9. Iko. Is it 59? Yeah, 59. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisistahili kuitwa mtume, kwa sababu nililiudhi kanisa la Mungu. Alikuwa kwa madara, alikuwa kwa muasi. Lakini Mungu hakumuondolea huo mwiba, hakumuondolea ule madhaifu. Sikia vile anasema 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake niliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. So Paul alielewa kwamba the grace ambayo nimepewa si bure. Hii grace nimepewa ili nifanye kile ambacho nimechaguliwa kwayo. So nafasi ambayo Mungu amekupatia is the grace. Lakini hii neema usipoielewa, utakuwa mtu wa kawaida. Utatembea na hao, utacompromise, utakuwa na vizuizi na visababu, kwa sababu haujui neema umepatiwa ni kwa sababu gani. Lakini alipojua hii neema si bure, alifanya zaidi ya wao. Kumaanisha kuna wao vile walikuwa wanafanya, lakini akasema because of the grace, na nimeelewa hii neema si bure, nitafanya zaidi ya wao. Na ndio maana akawa vile alivyo. Kumaanisha vile alivyokuwa anaishi asingestahili, lakini Mungu akampatia neema, na hiyo neema alipoitumikia akawa vile ambavyo Mungu alitaka. So kuna maisha hatustahili, lakini kwa sababu ya neema tuliyopewa tunaweza kuwa vile Mungu anataka, tusipo iona bure neema, kwa sababu Mungu ametupatia neema. Ametupatia neema. Na ndio maana tunaona vitu beyond human understanding. Tunaona mambo ya kushangaza. Haleluya. Lakini tukiichukulia kawaida, Ukichukulia hii nafasi ya kawaida unakuja kanisani, watu wangapi sasa wako mtaani? There are many people wako mtaani sasa wanazunguka. Lakini wanasemaga nikija nikiokoka nitatumikia Mungu. Nikija nikiokoka nitafanya hivi. Nikija nikipata pesa nitafanya hivi. Na Mungu anakupatia neema ya fedha, anakupatia neema ya wokovu, anakupatia kipawa, anakupatia kazi, anakupatia huduma. Wewe unaona ni haki yako. Si haki yako, it is the grace. Na the grace amekupatia ili you work for that grace. Maana anasema wala si mimi bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kumaanisha hii neema ya Mungu isipokuwa pamoja na wewe hakuna kitu utafanya. Alielewa the grace of God ili nifikishe pale, kuna a portion pia nastahili kufanya, kuna mambo nastahili kufanya, na ndio maana hii neema ikampatia uwezo wa kufanya mambo. Na alipofanya, so kurauka ama kuomba, tunaanza maombi kesho, unaweza ukachukulia ni kitu cha kawaida, lakini Mungu ana sababu. He has a reason ya sisi tufunge tuombe, na wengine watabakia kukula. Lakini maandiko yanasema haki yetu isipozidi Mafarisayo kamwe hatutauona ufalme wa mbinguni. Maana hawa wengine tunawadharau, tunasema hawa wale hawatajua Mungu, hawatamuona Mungu. Lakini wanapoweka kanuni na kuweka maagano yao hawayavunjagi. Wanamaanisha ndugu zetu wale, siwaiti Mafarisayo, si Mafarisayo, lakini they are our brothers wa mama mdogo. Walitokea kwa nani? Hajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitokea kwa uzao wa Ismaili. Wakiweka maagano dunia nzima, they fast all over the world. Mpaka hata wale walevi na wavutaji wanajuaga tuko Ramadhani. Hawavuti, they don't smoke. Wanaishiwa na nguvu, wanasema itafika saa ngapi? Saa 11. Lakini nini kinawafanya wavumilie? Kwa sababu the author walimake to their religion. Ile dini ya kwao walipoamua ya kwamba sisi ni watu fulani na watu fulani tunastahili kufanya hivi. So wanajitenga, wana omit their leisure, their pleasure. Wanajitenga na furaha zao kwa sababu ya ile maagano ya nini? Ya religion yao. Na ndio maana ikifika tu ile waende kufuturu, wanarudi katika raha zao. Lakini ikifika masaa wanahakikisha kama ni saa 12 wote wameacha. Kama ni saa 12 ya kufuturu wote pa. Na Mungu hatashindwa kuwajibu yule Mungu amemwekea imani yao. Na ndio maana imani ni kwa kila mtu. Maana inategemea ni nini unaamini. Sasa hivi ukienda kwa mganga ukiamini akikuchanja utapona. Unaweza kupona kwa sababu ya imani uliyoiamini. Kwa sababu umeamini hii chanjo ikiingia kwa mgongo nitapona. Na kwa sababu ya hiyo imani ikasababisha upone. Maana imani ambaye Mungu anaongelea ni ile imani ya kulisikia neno na kulisikia na kulisikia. Lakini kuna imani pia ya kusikiza maneno. Sasa hivi tukisikia, in fact ukiangalia jinsi ulimwengu ulivyo sasa, watu wengi wameweka imani ya dunia kwa sababu wamesikia maneno. Na ndio maana believers wengi, hata wengine upendo wa Mungu umepoa kwao. Ni nini kimewapoesha? Maneno. Kwa sababu wakaweka imani katika maneno na wakaamua kweli Mungu hayupo. Kweli Mungu hayupo. Na ndio maana wanajisaidia vingine. Na kuna wengine waliposikia neno wakaweka imani wakasema Mungu yupo. May God help us. I declare may God help us. So there are qualities ya wale watu ambao waliochagulia. Quality ya kwanza, they must serve God from their heart. Quality ya kwanza ya mtu aliyechaguliwa, lazima utumikie Mungu kutoka kwa moyo wako. Kwa sababu Mungu ndiye uchunguzaga moyo. Nani auchunguzaye moyo wa mwanadamu? Ni mimi Mungu ni uchunguzaye na nimpime kulingana na matendo ya moyo wake na nimpatie kulingana na vile alivyoamua. So your heart Is very important. Na maana Jumapili iliyopita tukasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo panatoka chemichemi ya uzima. Tukasema ya kwamba Daudi akasema, nimeliweka neno lako ndani ya moyo wangu ili nisije nikakutenda dhambi. That means ya kwamba the word of God ni kama defender, the word of God ni kama protector, ni kama ngao. The word of God inapokaa ndani ya moyo wako inakuzuia kufanya mambo mengine. But kama si the word of God inakusababisha uende kwa mambo mengine. Alafu wakati unapofanya kazi ya Mungu, qualification ya kwanza, mtu aliyechaguliwa. Ya pili ni kwamba skills, yale maarifa uko nayo, tumikia nayo Mungu. You serve God with skills, standards zake, skills. Tumia kazi mikono yako na skills. Kwa mfano, kuna mtu aliniuliza, Apostle aliniuliza akaniambia, na hii madhabahu ulipata hiyo picha wapi? Iko very smart na very unique. Nikamwambia ilikuja katika maono na ukaifanya vile. Nikasema ya. Sema basi Mungu alikutumia na skills zake in a prophetic way. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vile Mungu ameweka akili, hizo akili ameweka ili urembeshe kusudi la Mungu, urembeshe kusudi la Mungu. Mungu hajakupatia akili kwa sababu ya kufanya mambo yako. Amekupatia akili ili uweze kuleta hizo akili kwa kusudi la Bwana, ili watu wanapotazama kusudi la Mungu wafurahie. Maandiko yanasema palikoko na malkia mmoja alitoka kwake akaja kwa Solomoni kuja kuangalia ile wisdom aliyo nayo. Alipoingia kwa Solomoni akaona hata wafanyikazi wako na uniform. Wafanyikazi wa kusafu mezani wamevaa vingine, wale wa kupika wamevaa vingine, wale wa kufanya nini wamevaa vingine, wa kumwalika wamevaa vingine. Akaangalia vile kumepambwa, akasema hajawahi ona hekima kama hiyo. Kuna vitu ameangalia kwa Solomoni, na katika ufalme ulio kwa Solomoni akapendezwa, kwa sababu alikuwa ametumikia Mungu, akaweka mipangilio sawa. Na ndio maana as we serve God lazima tutumie skills, tutumie yale maarifa Mungu ametupatia. Usitumikie Mungu tu vyote vile. Mungu hapokei chochote kile, anapokea vitu excellence. Na ndio maana afanyaye kazi ya Mungu kwa uzuri ataekwa karibu na wale waliomkaribia. Ukisoma kitabu cha Zaburi inasema kuonyesha Mungu anapenda excellence things, vitu standard. Hapendi vitu ovyo ovyo. Unajua kwa Mungu ndio tunafanyaga vitu vya maajabu maajabu, lakini kwa nyumba zetu tunafanyaga standard. Huwezi ukakuta sufuria juu ya kitanda kwa nyumba yako. Ama nasema uongo? Kuna mtu ameweka sufuria kwa kitanda? Kuna mtu ameweka beseni ya kuogea juu ya meza? Vitu vya kupelekwa store umeweka store. Kuna mtu ameweka blouse yake ameianika kwa kiti, sofa, hati ikaukie hapo. Haleluya. Mbona kwa nyumba yako umepanga, unajuaga hii blouse ili ikauke tunaipeleka kwa kamba nje. Hii shati kwa sababu imekauka tunaipeleka kwa wardrobe ama kwa sanduku ama kwa ile vile unafanyaga. Inategemea, kila mtu ako na design yake ya kuweka. Tukiingia kwa nyumba yako sasa hii tutapata mat kwa mlango ya kufuta miguu. Hatutapata mat juu ya meza. Ati ukipita kwa mlango enda upande juu ya meza ufute miguu yako, alafu urudi utafute kitu uketi. Hapana, mat umeiweka kwa mlango. Kuna vile vitu umepanga, ukapanga vizuri, hauwezi ukaweka sofa zinaangalia huko alafu TV iko nyuma yako. Sasa ukitaka kufungua paka uangalie na umeketi unaangalia. Kuna vile umepanga, tukiketi hivi tunaangalia hivi. Hata ukiingia kwa jiko yako hauwezi ukapika maragwe na sahani. Ati bora iive. Alafu naekea sahani ya plastiki kwa gasi yako, alafu unaweka maragwe, yataiva tu. Uko hapo ndugu, lazima utumie ufahamu. Katika nyumba ya Mungu waliochaguliwa lazima watumie ufahamu. Usipange vitu vya Mungu ovyo ovyo, eka standard. Mungu anapenda vitu standard, anapenda uzuri wa vitu. Sema amina. Waliochaguliwa wanastahili kuserve the will of God. Number 2, number 3, the qualities ya waliochaguliwa. They will serve the will of God, not your will. God hajakuchagua userve your will.
Mungu amekuchagua ili uweze kuserve his will. Na his will ako na mipangilio ile amepanga. Amesema tutaenda vile, tutafanya hivi, tutapitia hapa. Hawezi kuja kwa Mungu na standard zako. Hawezi kuja kwa Mungu na mambo yako. Useme unajua Mungu, sasa nimekuja kwako, umeniita na umenichagua. Sasa mimi Mungu nitakutumikia hivi. Na ndio maana Mungu hataki visababu. Kuna levels zingine inabidi uamue. Kuna viwango, kuna mipaka mingine ili uvuke itabidi uweke maamuzi. Hawezi kuvuka mipaka mingine pasipo maamuzi. Kwa sababu si kila mipaka inavunjwa na maombi. Kuna mipaka ya kuvunjwa na maombi, kuna mipaka ya kuvunjwa na matoleo, kuna mipaka ya kuvunjwa na kufunga, kuna mipaka ya kuvunjwa na commitment, na kuna mipaka utavunja kwa kuweka maamuzi. Nasema nimeamua hivi ndivyo nitataka iwe. Na kwa sababu huo mpaka ulio mbele yako unataka maamuzi, hautaki maombi, hautaki matoleo, hautaki kuwajibika, unataka decision. Decision, nimeamua. Haleluya. Nimeamua nitakuwa nikifanya hivi. Ule mpaka unakuachilia. Huyu mtu ameamua. Hey, wacha tumwachilie, tusimzuie hapa. Kwa sababu tukimzuia atatumaliza. Unapita. Lakini ukianza kuomba katika huo mpaka, hata unakuchekelea. Unasema sasa mimi I don't respond in prayers. I just respond through decisions. I don't respond in giving. I just respond through maybe prayers. Na ndio maana si kila jawabu utalipata kwa mtindo mmoja. Lazima umuelewe Mungu kwa njia zake. Anasema mawazo yake ni tofauti na yetu, njia zake ni tofauti za Mungu. Lakini ukitaka kujua njia za Mungu, enda umtafute, naye Mungu atareveal his way. Ataanza kuongoza. Maana usiku nilikuwa naomba Mungu, umesema mwaka huu ni mwaka wa kupatiwa vazi jipya. Nikaanza kuomba Mungu tupatie vazi jipya. Hata kwa familia, hata kwa kanisa, hata kwa washirika wapewe mavazi mapya. Hata Mungu sikusikia amejibu. Mpaka nikamaliza asubuhi. Kanipatia message ya kuhubiri fine. Lakini nilipofika asubuhi sasa ndo anataka sasa kunionyesha vazi jipya vile zinapatikana. Wakati natoka 100 meters kutoka nyumbani, pitia njia ya kwenda Bamburi kuelekea kanisani. Sasa mimi naenda Kilifi, niende tena Utange kufanya nini? Lakini ni njia Mungu anataka kunionyesha vile vazi jipya litapatikana. Alafu mahali nafika na divert niende Bamburi, nakutana na mshirika amevaa nguo ya huduma. Sauti inaniambia huyu ni mtumishi wangu, anakimbia kanisani. Akapanda boda boda. Ametoka mtu hapa saa 12. Nikamfuata, nikampita, tena akanipita. Na sijui amenipita, nikamuona mbele, akasema ndio huyo. Nikaanza kumwangalia. Akaenda akashuka gate ya JCC. Nikakuta wengi wanaingia wakipimwa, wamevaa white na black na matai. Ambia hapa wameingia kanisani. Hivi ndivyo nilivyokuwa nimeongea na mtumishi wangu, akafika vile alivyofika. Na ndio maana watu hawa wamerauka kuzidi kupampu yale maono, kuchochea ule unabii ufike vile nilitaka. Si mimi nimetaka new garment, nimeomba. Kumbe ili garment ibadilishwe, it's not about prayer. It's about decision. Make a decision. Kuweka standard fulani. Tumeelewa kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. So it's not about prayer. Make a decision. Kuna vitu utakataana navyo. Na usiulize kwa nini Mungu imekuwa hivi. Usiulize kwa nini Mungu umetaka hivi. Just abide. Abide. Kubaliana na kusudi la Mungu. Vile vile Mungu aliniongelesha akaniambia mwaka huu kuna wengine hata watashindwa na kile ambacho mtakuwa mnapanga, kwa sababu kuna standard nataka. Mwaka huu kuna wengine watakuja wakwambia pasa tufungue. Roho wa Mungu ni mwaminifu, anakuambiaga tu mambo, anakuambiaga tu. Sasa unangojea.
Sasa wataniambia kwa vipi? Kumbe kuna viwango anataka abadilishe. Na hivyo viwango vitakuwa vizito kwa wengine, vitawashinda. Na si kwa sababu kwa ubaya ati Mungu hakupendi. Ni kwa sababu Mungu kuna vile anataka mapenzi yake yatendeke. Na kwa sababu anataka mapenzi yake yatendeke kulingana na yale maamuzi yako ndani ya moyo wako, hayo maamuzi hayawezi kusababisha hayo mapenzi yake yatendeke. Na ndio maana anaweka viwango vingine. May God have mercy on us. And may God give us grace to serve him. Number 4, what will make you have a quality ya wewe kuwa chosen vessel, ready to come out in your comfort zone. Uwe tayari kutoka mahali kwako kwa starehe. Comfort. Usitumikie Mungu na comfort. Tumikia Mungu with price. Lipa gharama ya kutumikia Mungu. Usitamani comfort, vitu vya just raha raha. Lipa gharama. Kama Mungu anataka ufunge uombe, lipa. Kama niko nimepanga tutakuwa na crusade February. Lakini the more hii wiki nimekuwa nikiomba, Mungu akabadilisha. Nataka hii wiki mwezi wa kwanza na mwezi wa pili uwe katika presence yangu. Oh. Mwezi wa tatu sasa ndo mtoke nje. Na nikamwambia Mungu, si kuna watu wamesimamia, ametoa pesa yake. Kuna mtu alitoa 70,000 akasema hizo za crusade. Na mwingine asubuhi akaniambia, pasa nimetuma kwa partner, natuma 5,000 itakuwa ni ya kujaza petroli. Lakini nimeanza na 1,000. Roho Mtakatifu akaniambia ninayapangilia hayo kwa sababu kuna vitu nataka kwenda kufanya. Na ndio maana sitaki uwe na stress upande huu. Au ni watu wamesikiza kile Mungu ametaka. Sijui wewe Mungu alikwambia ufanye nini. Maana nimekwambia hata vyombo vingi vimeharibika. Na ndio maana juzi tulikodisha vingine. Unaweza kuwa na skill. Juzi nimeenda mahali kwa kufanya window shopping ya vyombo. Nikatembea tu nikaangalia. Spika moja zile za kuninio, zile za kisasa inauzwa 10,000, nyingine hiyo speaker peke yake. Nikapiga hesabu nikasema nikiwa na 120,000 nitakuwa nimepata speaker karibu 8. Alafu nitengeneze box vizuri, si nitavumisha. Yaani napiga hesabu tu. Unajua naenda kiimani. Si kwamba nilikuwa. Nikawa naombea Mungu, ofisi tunabomoa sasa. Tunaanza, tushabomoa, tumejenga, hakuna ofisi. Tunaanza kujenga. Na Mungu naomba Mungu weke standard ile unataka. Nikaanza kutembea kwa maduka tu kwenda kupossess vitu. Sema Mungu nataka hii, nataka hii. Yaani hakuna pesa lakini naamini Mungu atafanya. Kwa sababu pasipo maono umekufa ndugu. Lazima uwe na maono. Na maono hayakuja kwa sababu kuna vitu, yanakuja kwa sababu hauna kitu ndio yazaliwe. Vitu vizaliwe. Nikaenda nikapata kiti kimoja kiko katika offer ya 50%. Kiti kinauzwa kikiwa katika new kinauzwa 320, lakini kinauzwa 160. Nikakipossess, nikasema I possess, hakitanunuliwa na mtu ishi. Nimekifunga mpaka nikipate. Kiti cha 320 kinauzwa 160, ukiachilie. Si unaona wewe utakuwa akili zingine za maajabu maajabu. Geukia jirani yako mwambie possess vitu wewe. Kwa sababu nataka standard. Nikasema hichi hakiendi na mtu. By fire by thunder, hakiendi na mtu in the name of Jesus. Sijafunga biashara ya mtu, nimepossess vilivyo vyangu. Kwa nini Mungu aliruhusu niingie kwa hiyo duka? Kwa sababu alikuwa amejua wakati huo ndio masaa haya. Haleluya. Na nikamwambia hii kiti ni yangu. Ni ya nini? Nikamwambia hii ni ya ofisi ya kanisani. Ah, wewe ni pastor? Nikamwambia ni pastor. Alafu nikaenda kwa meza nyingine, nikamwambia hii meza pia ni yangu. Niambie ni ya ofisi. Na hiyo ofisi yako itakuwa nzuri. Nikamwambia na ndio maana nimekuja hapa. Yule mtu akabidi anipatie kadi namba yake. Akaniambia chukua kadi yangu. Wewe naona uko na imani kubwa sana. Nikamwambia, nikazunguka nikipoint, nikamwambia hii itakuwa yangu, hii itakuwa, na hakuna kitu niko na, itakuwa yangu, itakuwa yangu, itakuwa yangu, itakuwa yangu. Kwani Mungu anasema Ukimtazama mwanamke kwa njia ya kumtamani umepokea, umefanya kitendo kile. Sasa nilitamani vile vitu tayari nimeshavipokea. Sasa wewe ujue bwana, tumia ufunuo sio ufuniko bwana. Tumpe Yesu makofi. Si ni Biblia imesema ukiangalia mwanamke kwa njia ya kumtamani, kitendo kile umeshakitenda katika roho. Sasa mimi nimetazama vile viti nikavipenda, nikavitamani, kwa roho nishavipokea.